Hao wana imani kwamba sisi tunacheza mechi zao. Sasa nataka niwadhihirishie kwamba leo nacheza mechi zao, siondoki mundani mpaka mechi ya kesho ipite.
Wanasema mnacheza mechi zao kivipi?
Siwaelewi, maana kama wanakopita mnacheza mechi zetu, mnacheza mechi zetu, mnapokea si wachezaji. Kwani kipindi chote walivyokuwa wanashiriki wanacheza wanafungwa, si Yanga tuko tupo? Waache maneno yao kejeli, sisi hatuwezi kucheza mechi zao. Sasa leo mimi siondoki mundani, nataka kucheza mechi zao.
Sasa kwa nini mama usiondoke ukaenda kupumzika?
Siondoki kokote, nabaki hapa uwanjani mpaka mechi ya kesho iishe.
Kuna taarifa kwamba wanaweza kutumia uwanja wa Taifa wakachezea Chamazi.
Vizuri, huko kwa nitakwenda, taarifa nitazipata. Sisi wachezaji wa mechi tunacheza mechi kweli kesho.
Nini ambacho unakiona labda kwa Simba? Yaani mpaka mnaambiwa kwamba mnacheza mechi za Simba. Kwa nini?
Wao kwa tatizo kwamba hawajiamini. Tumetulia miaka mitatu yote tumekaa kimya, hatujawahi kuripoti popote kwamba Simba anacheza mechi zetu. Ila wao hizi mechi mbili zinatoa imani kila wanapokutana na mtu, wacheza mechi yetu, wacheza mechi yetu. Sasa mwaka huu tumeingiza maboya. Tunamtaja mchezaji hatuna shida naye. Wao wanaenda wanamchukua wanamuweka. Wameuza wachezaji wawili, wamesajili wachezaji wanane kwa hela za watu wawili. Wao unaona akili zao ziko sawa sawa.
Kwa mama shaambia nyumbani wakuletee msosi.
Mimi niko kamili, siona begi hili. Niko kamili hapa, siondoki.
Mpaka saa ngapi?
Mpaka asubuhi na mpaka mechi yao ishe, kama ni mchana, kama itachezwa saa 10 nabaki hapa.
Kwa mpaka jioni mechi.
Mpaka kesho jioni, mpaka yakisha filimbi imelia ndo narudi nyumbani kwangu.
Ujumbe wako?
Ujumbe wangu naomba ajiangalie, mwaka huu Yanga iko juu. Mimi sina cha kumzungumzia yule mtoto rafiki yangu. Mwanangu angekuwa hajaolewa ningemuozesha.
Bure.
Bure bila shilingi 10.
Tafute mwingine.
Ndo mtoto mmoja tu wa kike ndo kashaolewa.
Nashukuru.
Inshallah.